I'll be very fast. Mark 5, I think verse number 15. Mark 5, verse number 15.
Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Ndio. Ndio. Yes. Hallelujah.
Amen.
Can you imagine? Hiyo ni ule mwanamume ambaye alikuwa hawezi shikwa na yoyote. Hakuna, alikuwa anafungwa na minyororo. Utaenda kusoma hiyo story. Alikuwa anafungwa na minyororo, anakata yote. Hakuna mtu angemshika. Alikuwa anaishi pale makaburini. Haleluya. Lakini hao watu wameenda sasa, wamemuona. Wamemuona amekuwa pale anaishi kwa miguu ya Yesu in his right mind. Biblia inasema ya kwamba clothed and in his right mind. Mtu ambaye hakuwa anavaa mavazi, mtu ambaye alikuwa ako uchi, mtu ambaye watu walikuwa wanajua huyu hakuna mtu anaweza kumshika, clothed and in his right mind. Transformation. So the transformation that we are talking about, when the thing that is transformed from the inside, it shall manifest itself in the outside. Hallelujah. Yaani watu walishangaa, wakasema huyu mwanaume ni ule yule kweli ambaye tulikuwa tunaona akiwa kule makaburini bila nguo, bila uchi, akiwa uchi. Is it the same person? Wakashangaa. Hallelujah. So when this man was transformed in the inside, the outside appeared. He was clothed and in his right mind. Could it be that when you don't know Jesus, that when you have not encountered him, you are not clothed and you are not in your right mind? Kama hujapatana na Yesu, you are uko uchi. You are naked spiritually. Because you are not spiritually discerning. Haujui mambo ya kiroho, you are naked. And you are not in your right senses. Because the Bible says, let every that has breath praise the Lord. Because the moment you are not praising the Lord and you are not giving allegiance to your maker, then you are not in your right mind. Hallelujah. So this man, watu wanashangaa, huyu inakuwaje sasa? Huyu mtu kama hata angekuwa hakuwa anashikika na yote, amevaaje nguo? And that is how people try to look for you in the wrong places. Kuna watu wanakutafutanga mahali ambapo haupo. Hallelujah. Where they left you is where they expect you to be even tomorrow. But for a believer, you have been told that we are from promotion to promotion and from glory to glory. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Yaani sisi tu ya kukaa mahali moja. Kuna watu wanakutafutanga maana wanakuuliza, "Hey, uko mahali tu nilikuacha." Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. But for a believer, from one level to another, from glory to glory, from one realm to another. Hallelujah. That is the heritage of a believer. Because there is always change when you know the Lord. Hallelujah. But by all means, keep on going and keep on changing. One famous quote by Martin Luther King Jr. Martin Luther King Jr. alisema hivi, very very, very famous quote. Akasema, if you cannot fly, then run. If you cannot run, then walk. If you cannot walk, then crawl. And if you cannot by any means, whatever you do, keep on moving. Alisema kama huwezi buruka na mabawa, basi kimbia. Kama huwezi kimbia, basi tembea. Kama huwezi tembea, basi enda hata kama ni kwa magoti yako na miguu. Crawl. Lakini kwa jambo lolote lile, tembea. Don't be in the same level. Tamani kwenda mbele. Haleluya. Unajua, hata niwaambie, hata mahali ambapo upo saa hii si mahali ambapo unafaa kuwa. Vita ambazo ulikuwa unapigana nazo 1990s, 2000, si vita ambazo unafaa kuwa nazo saa hii. Haleluya. Hata wakati unaposhinda adui moja, do you know huyu anaachananga na wewe? Haleluya. The moment you unashinda mmoja, huyo mwingine anajuanga, oh, huyu ameko past level yangu.
So si kale kamganga ambao kama hujaokoka kalikuwa kanakusumbua mpaka sasa kanakusumbua Mama Saimu akafai. Sasa inafaa kuwa ni principality zingine zinasema, this one now is another level. Hata battalion wenye wanatuma si kama wewe ambaye ulikuwa pale kitambo. Growth. Hallelujah. But some of us, yani unajuanga, huyu si ni yule yule tu. Sinajua ile dhambi inamwangushanga. Kidogo kidogo kama sasa tunaenda festival seasons. Wanakuwa wamekutegea, najua, huyu akiona yule dada anamjua. Hata kuna dada anajuanga Christmas huyu mtu naanguka na yeye. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Anakungoja namna hii. Yaani hata kama ni kataba fulani, kama ni kapombe kametayarishwa, naambiwa, hii kamuratina iko hapa ni tamu sana. Wewe unaona what is it the moment the 1 year 4 year umekuwa pale umenyenyekea. Don't be that person. Grow to another level. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Growth is very critical for a believer. Because where we are does not matter. But where you are going is all that matters. You are like a car. Yani ya kwamba windshield. I mean, ile ndani ya kwanza, the front one ndio inakuwa kubwa zaidi. The rear side mirror ni kadogo zaidi. Hata ufai ukaangalia. Hallelujah, unless you are reversing. But kile iko mbele ni the windshield ambayo ni kubwa zaidi. Look upon that one. Growth of a believer. Hallelujah. Bwana apewe sifa. So I was saying there are people that look for you where you are not supposed to be. Where they thought you would be. And tunaona ya kwamba even in Mark 16, there are some people who are going now to look for Jesus. Hallelujah. Mark 16. Hallelujah. Start from verse number 2.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza.
Ndio. Yes.
Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ndio.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Endelea.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu.
Ndio.
Naye akawaambia, mstaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba watangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia.
Haleluya.
Amen.
Hao walikuwa wameenda kumtafuta Yesu. Kulikuwa na Mary Magdalene ambaye alikuwa ametolewa pepo 7, alikuwa amebeba spices ya kwenda kuebama ama kuanoint Yesu pale ule mwili wake. Biblia inatuambia ya kwamba wakajiuliza wenyewe, huyu nani ili jiwe kubwa namna hii, nani atatutolea? Kumbe huwezi ukasaidia Mungu. Kumbe you cannot transform yourself. Kumbe you cannot change anything unless God does it for you. Wakasema ya kwamba wakaulizana sisi wenyewe. In fact ni kama walikuwa wanadada wamejitolea tu vile wanadada mnajitoleanga katika hii kanisa. Vile chairlady mnajitolea katika hii kanisa, mnasema ya kwamba tunasimama na mchungaji wetu, tunafanya, we are sacrificing. Hivyo ndivyo Mary Magdalene alikuwa. Alikuwa ameokoka Mary Magdalene, alikuwa pepo 7, alikuwa ametolewa. Akasema ya kwamba this one ambaye amenitoa hizi pepo, I have to follow. Out of that sacrifice, alikuwa ameenda mpaka kusacrifice even unto death. Wakati Yesu alikuwa anasulubiwa, alikuwa anafanya nini? Mary Magdalene was always present, was there. Mtu ambaye perhaps hakuwa hata ana maybe amekuwa akigrow na kiroho vile, hakuwa na tena miujiza, but he was the first woman ambaye Yesu alitokea. The Bible document, ukisoma hiyo verse number 9 inasema ya kwamba she was the first lady ambaye Yesu alitokea akamwambia Mary Magdalene, nimefufuka. So at times we try to help God. Tunajaribingi kumwambia Bwana mimi nataka, ama unajisaidia, unasemanga unajisaidia.
But God does not want your help. He can only help you, my sister, my brother. So akaulizana, ili jiwe nani atatuondolea? Kumbe Yesu naye is always a game changer. He is always ahead of time. Wakati unajiuliza, how shall this Christmas be? Our God is always ahead of us. Anatutangulianga because anasemanga he is Alpha Omega. He is Alpha and Omega, the beginning and the end. There is nothing that can be done without his acknowledgement, without his approval. Hallelujah. Bwana apewe sifa. The stone has been rolled away. Walikuwa wameenda kutafuta Yesu mahali ya kukua. Because alikuwa amewaambia, on the third day I will rise up again. Hawakuamini. Could it be there is someone who is looking for you where you are not supposed to be? Mahali ambapo ulitoka ndio anakutafuta. Kile ambacho ulichopita ndicho anadhani you are still going through. Tell them, my brother, my sister, I am transformed. Hallelujah. Kwa maana mahali ambapo mwanadamu anakusudia huwe, hapo sipo ndipo unakuaga. Mungu akiamua ni kukutoa, anasema anakutoa mavumbini, wanakunywa na wakula na wafalme. That is our God. Hallelujah. Unaamini ya kwamba by this time next year things shall be different. Despite what the devil or enemy says, whose report will you believe? Hallelujah. For the Bible says, Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you. Ah, come on somebody. Hallelujah. Yani najua ile mipango ambayo niko na juu ya maisha yako. There is a plans to give you a future and a hope. And not to harm you in any way. Yani ni ya kukupa maisha mazuri. Hallelujah. So if anyone tells you any negative thing, hallelujah, it is written. Hallelujah. Unaambia shetani, for it is written ya kwamba God has good plans for who? For me. Transformation. So they were looking for him and he was not there. Jesus himself presented a very good thing. Akaambia kwamba mahali ambapo sasa mnanitafuta mimi siko hapo. Kuna mlango wewe mwenyewe huwezi ukajifungulia, let me tell you. Ukisoma the book of Acts 12 utaona ya kwamba when Peter alikuwa amefungiliwa, Peter alikuwa in prison. Malaika wa Mungu nao alitokea. But the church prayed. The Bible says wakati walikuwa naomba, suddenly an angel of the Lord appeared. Akaenda kwa Peter. He just tapped Peter. Akaambia Peter, wake up. Peter anasema ya kwamba alikuwa anaona kama ni ndoto. Haleluya. Unajua wakati Mungu anatenda mambo yake, mwingine anaona ni kama ni ndoto. Hii kweli ni kitu ya kweli. Mungu kweli uliniambia hivi. Na sasa naona niko hapa. Sasa nimeona nimeendelea namna hii. Is this really true? Na wakati alisema ya kwamba there is a gate, there is a door that opened by itself. Kuna mlango ambao ulijifungua tu, mlango ambao hutaki kufunguliwa na yeyote. It is only God who can open that door. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So when you have now known God, the Bible says whoever is born again is a new creature. The old is gone and the new